Shalom, shalom, shalom. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa, Bahashem, Yawashai, Bahashem, Rakaa Katash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mwanaye wa pekee mnayemwita Yesu Kristu, bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Rakaa Kadash, ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania ambayo ndio lugha ya malaika, inaitwa Rashawan Kadash. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwa ndugu zangu wa GMS ambao mnapambana kona zote nne za dunia kufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Leo ni siku nyingine ambapo tunaendelea kulijenga hekalu letu la kiroho tukiwa katika chini ya utumwa wa ESAU, utumwa ambao unaelekea mwishoni, unaelekea mwishoni kwa sababu the end of the world is nigh. Mwisho wa dunia au mwisho wa utawala wa ESAU mnayemwita MZUNGU au mnayemwita mtu mweupe au anayejiita mtu mweupe unaelekea mwishoni. Marekani na vibaraka zake, ESAU Edom or so called white man with his angels wanaelekea kuanguka, wanaelekea kushindwa. Kwa hiyo hata ule mpango wao wa New World Order nao unaelekea kushindwa, japo wanapambana katika kufanikisha, lakini ule mpango ulishoshindwa tangu awali, kwa sababu hila zote ambazo wanazifanya Mungu amekuwa akitujulisha kupitia sisi manabii zake, kwa sababu kusoma kwenye ile kitabu cha Amos 3:7 anasema Mungu Yahawa wa Yawashai hatutenda neno lolote mpaka wajulishe watumishi zake manabii. Kwa Mungu ameweza kutufunulia siri zote za ESAU. Ndio maana tunakwambia New World Order ambayo bwana ESAU anayejiita MZUNGU anaipanga au aliipanga kufanya kutaka kutawala milele duniani na kujifananisha na Mungu Yahawa wa Yawashai haitafanikiwa. Na yeye anajua. Sema tu ni tunasema ESAU ni mtu wa pride, kiburi, mtu mwenye kiburi kingi. Anajua hawezi kufanikiwa, lakini kwa sababu yeye ni mtu wa kiburi, basi anaendelea. Lakini ila zake zote sisi tunazifahamu. Sio wajinga wa ila zake. We are not ignorant for his devices. Inasema hiki ni kitabu cha pili cha Wakorintho sura ya 2 mstari wa 11, inasema shetani asije akapata kutushinda kwa maana tukose kuzijua fikra zake. Who is the shetani? Nani ni shetani anayezungumziwa hapa? Shetani anayezungumziwa hapa ni wazungu au ESAU Edom, ama nyinyi mnamuita MZUNGU, mnamuita mtu mweupe. Huyo ndiyo shetani ambayo Biblia inamzungumzia. Kwa hiyo hawezi kutushinda kwa sababu tunazijua fikra zake. Na moja ya malengo yake kwenye hiyo New World Order ni kupunguza idadi ya watu duniani. Ni kupunguza idadi ya watu duniani ili aweze kuwatawala, kwa sababu watu mnapokuwa wengi hivi yeye atashindwa kuwatawala. Kuna msemo unasema wajinga wakiwa wengi wanaweza kuwa na nguvu.
Kwa idadi, kuna nguvu kwenye idadi ya watu na watu haswa anaowalenga ni wana wa Israeli. Watu haswa anaowalenga ni wana wa Israeli, sio mataifa mengine. Mataifa mengine wataingia tu kwenye mkumbo, lakini haswa watu wanaowalenga au waliowalenga tangu mwanzo kuwapunguza kwenye this world ni wana wa Israeli. Ndio maana kampeni nyingi zinapelekwa huko, mambo ya uzazi wa mpango, mambo ya tunasema mambo ya magonjwa na mambo mengine, mara ataleta mambo ya sijui, kwa sababu tuna resources chache, kwa hiyo inabidi watu wapunguzwe. Hizo zote ni tunasema ni hila za shetani. Hizo zote ni hila za ESAU. Resources, anakuambia resources sasa hivi zimekuwa chache, kwa hiyo ina maana itabidi tupunguze idadi ya watu. Anakuambia pia mambo ya mabadiliko ya nchi, atakuja na maneno kama mabadiliko ya nchi, atawaelimisha watu kwamba bwana ili mabadiliko ya nchi tuweze kuyadhibiti inabidi tupunguze idadi ya watu. Na watu watapunguaje? Watu watapungua kwa uzazi wa mpango ambao atawaletea, atahamasisha kuhusu utoaji mimba, matumizi mbalimbali ya uzazi wa mpango. Pia ata discourage ndoa, ata discourage ndoa, pia ata encourage homosexual, mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu anajua kwenye mapenzi ya jinsia moja pale hakuna uzalishaji. Mtazaanaje kama mnaoana wenyewe kwa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake? Hamwezi kupata watoto. Kwa automatically kutakuwa na depopulation. Na huyo ndio bwana ESAU. Na watu wanaowalenga hapa ni wana wa Israeli, ni watu weusi, watu wanaoitwa weusi. Hao ndio wana wa Israeli, manigros, Wahindi wekundu na Malatinos. Kwa huku Afrika ni watu ambao wanajulikana kama Wabantu. Hao ndio wana wa Israeli. Hao ndio wana wa Israeli, wana wa ule ulisi, ahadi ya ile ahadi ya ulisi. Kwa hiyo hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Kitabu cha Mithali 1:7. Mstari wa 9 anasema yaliyokuwepo ndiyo yatakayokuwepo. Mhubiri 1:9 anasema yaliyokuwepo ndiyo yaliyokuwepo, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kila ambayo unaona linatokea hapo limeshawahi kutendeka huko nyuma. Kwa hata hichi anachokifanya ESAU, hata Wamisri walishajaribu kukifanya. Walishajaribu kukifanya huko zamani. Tusoma kwenye mstari wa kutaka kuwapunguza wana wa Israeli. Tusoma kitabu cha Kutoka 1 na mstari wa 8 anasema, basi akainuka mfalme kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Akaona wana wa Israeli wanakuwa wengi kuliko wao. Na mshakuwa wengi mnapata nguvu. Mstari wa 10 nasema, haya na tuwatendee kwa akili. Tuwatendee kwa hila.
Ndicho anachokifanya Esau, anafanya kwa akili, anahamasisha baadhi ya philosophy, homosexuals, abortion, family planning sijui anaita, ana discourage family, especially nuclear family, ana encourage usingle mother, Ana encourage usingle mother, Ana encourage watu wasizae. Juzi nilikuwa nimesoma sehemu fulani, makamu wa rais wa Kenya anajuta kwa vile wazungu walivyomdanganya, anakuambia najuta wazungu walinipotosha, kwa sababu ningeweza kuzaa watoto wengi, lakini ona nimekuwa na watoto wawili tu, na sasa hivi amefika inaonekana hana uwezo tena wa kuzaa, au ni Mkristo, kwa hiyo hawezi kuoa tena mke mwingine wa nje. Akaleta mambo ya monogamy, akadiscourage polygamy, ili wewe mwanaume wa Kiisraeli usiweze kuzaa, kwa sababu huwezi kuzaa na mwanamke mmoja watoto kuanzia 10. Lakini ukiwa na wanawake wanne unaweza kufikisha watoto hata 20, si ndio? Akadiscourage mambo kama haya. Hii kufanyaje? Kufanya depopulation au kuwapunguza wana wa Israeli, na hiyo ndio kuwatendea kwa akili. Sema haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, maisha magumu, kila kitu kigumu. Ndicho wanachofanyia Esau sasa hivi. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi, ile Marekani yote ile imejengwa na wana wa Israeli. Kila kitu hapa jengwa na wana wa Israeli. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa wa Yahawashai. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. No. Kwa hiyo hicho ndio ambacho bwana Esau anachokifanya, kujaribu kuwapunguza wana wa Israeli, lakini hatoweza. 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 Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nizungumze kuhusu swala hilo. Kwa hiyo mpaka hapo nitasema shalom, tukutane kwenye video inayofuata.